Baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuzuru maeneo ya Meru na alikosema alikutana na ndugu zake, mchana wa leo amekutana na viongozi kutoka eneo la Maa.
Hai shemeji. Shemeji hai. Mashemeji hai.
Katika kikao hicho, Gachagua amewarai wakazi wa kaunti za Maa kushirikiana naye katika safari hii, akiahidi kuwa atahakikisha jamii ya Maa inakuwa na sauti katika serikali ijayo.
So wacha tupangane vizuri. Nyinyi watu ya Kajiado, this is the first time umekosa cabinet minister. Hata Kenyatta alipea Loitiptip, si ndio? Kibaki amepea Saitoti, Uhuru amepea General Nkaissery, si ndio? Kibaki pia amepea Parpai. Sasa hii serikali tutapanga pamoja. Sasa kama Masai ameketi kwa meza, kuna kiti itakosekana Kajiado? Tena ipatikane kiti ya heshima, si ndio? Inapelekana na heshima ya jamii.
Ameongeza kuwa wataendelea kuungana na jamii kutoka maeneo mengine ili kuhakikisha Rais Ruto anahudumu kwa muhula moja, japo akisema haya yote yatakosa kuwezekana iwapo watashindwa kuungana pamoja.
Tukishikana na Wamaa, tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya payslip, Gen Z, one term. This game is over unless tushindwe kujipanga.
Haya yanapoendelea, ameendelea kukipigia debe chama chake cha DCP akiwataka wenyeji wa jamii ya Maa kukiunga mkono katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Imebainika kuwa chama cha DCP kitakuwa kinazinduliwa rasmi mwezi ujao.
Hii chama yenu ya DCP naomba mkikubali. Sherehe ya kulaunch hii chama yetu tulitaka tufanye Nairobi, Kasongo akakataa. Mimi naomba mkikubali kama viongozi, hii sherehe ifanyiwe kwa Wamaa. Tutafanya nafikiri tariki 7 mwezi huu wa Julai.